Hello, shalom. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama kuna mtu yuko kwenye ndoa au anategemea kuingia kwenye ndoa, basi ujumbe huu ni wa muhimu sana na utakusaidia sana. Ujumbe huu ni wa muhimu sana na utakusaidia sana. Mungu akubariki sana. Ninajua wengi hapa ni wanandoa watarajiwa na wengi pia wako kwenye ndoa. Ujumbe unaotaka kushare na wewe utakusaidia sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Kama uko hapa unamfahamu mtu yote aliye kwenye ndoa, unaweza ukamtagi, ukamuinvite, mwambie kuna kitu cha kujifunza hapa. Lakini pia kama wewe ni mwanandoa mtarajiwa, manake unategemea siku moja utaingia kwenye ndoa, ujumbe huu utakuhusu sana. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa. God bless you, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Tafadhali nisaidie kuinvite someone, tag mtu mmoja, mwambie niko hewani na ninahitaji kuzungumza na wewe. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo, na kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye tunamtafuta kila siku ili kutufunulia siri na mafumbo ya Mungu. Yes, kwa nini tunamtafuta Roho Mtakatifu kila siku? Ni ili kutufunulia siri na mafumbo ya Mungu. Maandiko yanatuambia jambo ambalo masikio hayajapata kuona, masikio hayajapata kusikia, mambo hayo Mungu amewafunulia wampendao kwa Roho. Kwa tunamtafuta Roho Mtakatifu kila siku, kila siku we seek him kwa ajili ya kutufunulia mafumbo na siri za Mungu. Yes, ndio maana mara nyingi watu wa Mungu, kazi yangu ni kukusaidia kuelewa yale mambo yaliyofichika, yale mambo ya sirini, yale ambayo unaona kana kwamba ni magumu, unayatafutia msaada huoni, kuna vitu vinakutesa haujui chanzo chake ni nini. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na uzuri wa Roho Mtakatifu, ukiendelea kung'ang'ana kumtafuta, ukiendelea kung'ang'ana kumtafuta Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, hakuna kitu kilichofichika mbele ya Mungu. Hakuna chochote kilichofichika mbele ya Mungu. Kwa kadri unavyoendelea kung'ang'ana kumtafuta Mungu, ni kadri hiyo hiyo Mungu anaendelea kukufunulia yale ya sirini. Kwa hiyo siku zote ninachokifanya mimi ni kukusaidia kuelewa yale yanayotesa maisha yako, chanzo chake ni nini, ni nini kifanyike. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na if you miss spirituality, you miss everything. Kama utakosa spirituality, you miss everything. God bless you everyone, God bless you everyone. Tafadhali nisaidie kutag wanandoa. Sio lazima iwe mwanandoa, itamsaidia sana ninachotaka kukizungumza. Na watu wa Mungu, this is an eye opening. Siku zote mafundisho yangu yanakuwa ni ya kufungua jicho, ni ya kusaidia kufungua jicho, kuona zaidi, kuona zaidi, kuwa na maarifa zaidi, kuelewa ni nini nifanye ili niepukane na tatizo hili. Kwa hiyo please tag them. Na sharing is caring. Sharing is caring. Kama utashare na mtu maanake unajali. Hutaki apite kwenye matatizo. Una ndugu zako unajua hawa ni wanandoa watarajiwa, wataingia kwenye ndoa. Una watu wanaotafuta ndoa, utawazungumza nao, watawasaidia. Una watu walioko kwenye ndoa, utawasaidia. God bless you, God bless you everyone. TikTok please tap tap on your screen. There are some topics ambazo hutaki watu wengine wa miss. Kwa please TikTok, tap tap on your screen, tap tap on your screen. Instagram, please share and please share and please share. God bless you. Mungu ambariki kila mmoja atakaye share. Kila mmoja atakaye share, Mungu ambariki. Kumbuka pia tuko kwenye maombi yale ya mfungo leo. Tunamaliza 12 ya leo jioni. Yale maombi ya mfungo kwa ajili ya kukomboa vile vyeti, kukomboa document, kukomboa handwriting, mwandiko, kukomboa madaftari yaliyokuwa tunasema ni ule mwandiko wetu ambao ulikuwa umekamatwa, aidha kuna namna huo mwandiko ulitumiwa au umekamatwa bila sisi wenyewe kujua, na nilieleza madhara ya hivyo vitu kukamatwa. Kwa hiyo tunamaliza maombi haya saa 12 ya jioni ya leo. Nikiwa kwenye yale maombi, mimi nilisema hivyo watu wa Mungu, ninapokwenda kwenye maombi mimi kila niking'ang'ana namwambia Roho Mtakatifu nisaidie hapa, nisaidie hapa, napata revelation. Kwa hiyo na mimi kwa sababu sio mchoo, zile revelation ninazozipata ninashare na wewe, yale mafunuo ninayopata ninashare na wewe. Kama umekwenda kwenye yale maombi ya leo, tegemea kitu kikubwa sana, na nilisema ukimaliza yale maombi jioni ya leo, hakikisha pia unatoa sadaka ili kuunganisha na yale maombi yako. Kwenye ukurasa wetu pia wa ndoto leo.
Nimeeleza kitu kingine tena mchana, lakini pia ukifuatilia kule utaelewa nilichokizungumza. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Please invite wanandoa, invite pia wanandoa watarajiwa, itawasaidia sana. Walioko kwenye ndoa waite hapa, itawasaidia. Wanandoa watarajiwa, wewe unaamini kabisa mimi siku moja nitaolewa, siku moja nitaoa, mwite mtu hapa, mwite mtu hapa, itamsaidia pia. Mungu akubariki sana. Nataka jioni ya leo nieleze sababu kwa nini ndoa nyingi ziko kwenye matatizo leo. Watu wa Mungu, kama hautanielewa tena haya mambo ninao kufundisha, hautakaa unielewe tena. Kama hautaelewa haya mambo ninao kueleza, haya mambo anayofunua kwetu kwa Roho, Roho anayoyafunua kwetu, kama hautaelewa hakuna namna utaweza kuelewa tena. Ni ukweli usiopingika, na wewe ni shahidi ya kwamba ndoa nyingi leo zina matatizo. 90% ya watu walioko kwenye ndoa leo, ndoa zao zina matatizo. Sio kama utakubaliana na mimi hilo nilolizungumza, watu wa Mungu. 90% ya ndoa nyingi leo zina matatizo. Kama kuna ndoa 100, basi 10 pekee ndizo zina nafuu. Hizo nyingine 90 zote zina matatizo. Sio kama kuna mtu atakubaliana na mimi hiki nilichokizungumza, watu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe sababu ya haya matatizo ya kwenye ndoa ni nini. You see, watu wa Mungu, Paulo ametuambia tusiwe ignorance na tusiwe ignorance na device ya shetani. Shetani ana njia nyingi. Watu wa Mungu, kama utakubaliana na mimi kwamba asilimia kubwa ndoa nyingi leo zina matatizo, wote tunakubali kwamba matatizo chanzo chake ni shetani. Matatizo yote chanzo chake ni shetani. Wote tunakubali kwamba kuna ulimwengu wa nuru na kuna ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa nuru ndio unaohusika na yale mambo mazuri yote. Ulimwengu wa giza ndio unaohusika na mambo mabaya yote. Kwa kama tukisema 90% ya wanandoa wote leo ndoa zao zina matatizo, 90% ya ndoa zote, ya ndoa zilizopo leo zina matatizo. Ni ukweli usiopingika ya kwamba ndoa nyingi zina matatizo leo. Huo ni ukweli usiopingika. Watu wa Mungu, kama sosi ya matatizo ya ndoa ni shetani, kama sosi ya matatizo ya ndoa ni shetani, niliwahi kusema hivi, shetani yeye huwa hafanyi kazi kama yeye. Watu wa Mungu, nisikilizeni kwa makini. Please, you can just share, invite someone. This will help someone out there. Someone out there need to hear this truth. Mtu mmoja huko nje anahitaji kusikia ukweli. Kuna mtu huko nje anahitaji kusikia ukweli na utamsaidia. Maandiko yanasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wa Mungu, kuna maarifa hatuyafahamu. Kuna maarifa hatuyafahamu. Watu wa Mungu, nimesema hivi, kama matatizo, kumbuka tuna ulimwengu wa giza na tuna ulimwengu wa nuru. Matatizo yote, kila kitu utakachosema ni tatizo leo, hilo tatizo linatokana na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza mtawala wake ni shetani, na ulimwengu wa nuru mtawala wake ni Mungu. Hatuna sababu ya kwenda deep sana kwenye huo ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru nikakueleza ni nini. Hatuna, sio topiki yetu leo. Topiki yetu ni kwamba matatizo yanatoka kwenye ulimwengu wa giza. Full stop. According to the Bible, anatuambia laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Manake matatizo yasiyokuwa na sababu hayampati mtu. Tunaelewa kwamba ili matatizo yampate mtu kuna chanzo chake, kuna chanzo cha hizo matatizo. Kuna vyanzo vya matatizo. Kama nimesema ndoa nyingi zina matatizo leo, basi kuna vyanzo vya hayo matatizo. Ikumbukwe hivi, kama shetani ndiyo atakayekuwa anahusika na vyanzo vya matatizo kwenye ndoa leo, mtu anakuambia mtumishi, mume wangu simuelewi, mume wangu ni mlevi, mume wangu anachiti, Mume wangu ana wanawake wengi, mume wangu bla bla, uchumi wa ndoa yetu umeyumba, bla bla, ndoa yangu haina watoto, tangu niingie kwenye ndoa sina mtoto, sijui kuna hiki kwenye ndoa yangu, kuna hiki, ndoa yangu mtumishi hiki, ndoa yangu mtumishi. Yaani ukizungumza na wanandoa, ndoa yangu, ndoa yangu, mtumishi, mume wangu, mume wangu, sina mtoto, hatujapata watoto, hatujabahatika hiki hiki na hiki. Yaani matatizo ya ndoa ni chungu mzima. Hatuelewi kwa nini tunapita kwenye tatizo hili. Magonjwa, magonjwa kwenye ndoa, magonjwa, mtumishi, uchumi wetu kwenye ndoa, mtumishi tumepigwa, tumekosa hata ada ya kulipia watoto, mtumishi. Yaani matatizo ya ndoa hayaishi. Ikumbukwe nilichokisema, chanzo cha matatizo ni kwenye ulimwengu wa roho unaoitwa ni ulimwengu wa giza, na msimamizi kwenye huo ulimwengu wa giza anaitwa ni Shetani. Ikumbukwe shetani kama shetani hafanyi kazi kama yeye. Watu wa Mungu, ukimisi umemisi. Shetani hafanyi kazi kama yeye. Bishop, hili somo tutaomba utuachie hapa, japo ndio umeanza kufundisha. Watu wa Mungu, shetani hafanyi kazi kama yeye. Badala yake kuna system alizoziweka. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa renki. Kuna system ambazo shetani ameziweka zinafanya kazi. Moja kati ya system ambayo shetani ameiweka inafanya kazi kwa niaba yake ni system inayoitwa uchawi, witchcraft. Tuna serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Kiongozi wa hii serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania anaitwa Rais Mama Samia Suluhu. Rais Samia Suluhu, yeye ndio kiongozi, yeye ndio top, yeye ndio pale top, ndio chief commander kwenye system ya uongozi wa serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini ili serikali hii iweze kuwa serikali imara, chini yake kuna wizara ya elimu, kuna wizara ya afya, kuna wizara ya mambo ya ndani, sijui kuna wizara ya fedha, kuna wizara tofauti tofauti. Na hizo wizara ndizo zinazomsaidia rais kuongoza hii nchi. Sijui kama kuna mtu amenielewa, watu wa Mungu. Hizo wizara ndizo zinazomsaidia rais kuongoza hii nchi. Na utakuja kugundua kila wizara inahusika na jambo lake. Kuna wizara ya elimu. Hiyo wizara ya elimu inahusika na mambo ya elimu tu. Ili swala la elimu liwe vizuri hapa kwenye nchi yetu, kwenye taifa letu, linategemeana na uimara wa wizara ya elimu. Kuna wizara ya afya. Ili mambo ya afya, hospitali, matibabu, sijui nini yakae vizuri, wizara ya afya inahusika. Tuna wizara sijui ya fedha, ili uchumi wa nchi ukae sawa na sisi tupate fedha huku chini, wizara ya fedha inahusika sana. Shetani naye ameunda system. Hata Mungu naye ameunda system. Mungu hafanyi kazi kama yeye. Mungu kuna system amejiwekea, kuna malaika, kuna archangel, kuna sijui nini, kuna system za kiungu za kufanya kazi. Kwao ni system za kiroho zinazofanya kazi hapa duniani. Watu wa Mungu, kuna system ina shetani anayoiamini kuliko system nyingine yote ile. Inaitwa ni witchcraft a system. System ya uchawi. Ni system ambayo watu wengi wameineglect. Especially Wakristo wamekataa. Ukizungumza swala la uchawi leo, watakwambia sisi tumeokoka, sisi tuna Mungu, hatuna uchawi, hatuamini uchawi. Lakini wasichokielewa, uchawi unafanya kazi kwa 100% na unafanya kazi kwa nguvu kubwa kuliko watu wanavyofikiri. Kama kuna system inayoitwa uchawi na mtumishi unachokizungumzia ni swala la ndoa, hivyo vitu vina uhusiano gani? Watu wa Mungu, kama shetani ameuamini uchawi kusimama na kufanya kazi kwa niaba yake hapa duniani, yaani shetani akitoka kinachofuata chini yake ni uchawi. Na kazi ya uchawi ni kuhakikisha unakwenda kinyume na yale makusudi ya Mungu yote. Kazi ya uchawi ni kuhakikisha unakwenda kinyume na yale makusudi ya Mungu yote. Watu wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho upande wa giza wanaelewa ya kwamba Mungu alikuleta hapa duniani ili uolewe na mwanaume fulani, uoe mwanamke fulani, mfanikiwe kwenye hiyo ndoa, mpate watoto, Muwe na mafanikio. Na wanaelewa kabisa kwamba siku ukifanikiwa kumuoa mtu sahihi, siku ukifanikiwa kumuoa mtu sahihi au kuolewa na mtu sahihi, utaanza kufanikiwa, utapata watoto, kusudi la Mungu litakwenda vizuri. Wanaelewa jambo hilo kabisa. Kwenye ulimwengu wa roho wanaelewa kabisa kwamba kidole hiki cha katikati ambacho sisi ndio tunakivalisha pete, wao wanaelewa kwamba hicho kidole ndicho kinachohusiana na ndoa. My God, my God. Hata kwa nini nazungumza na hivi vitu sijui ni kwa nini. Wakati mwingine watu wengine ni wachanga kabisa, hata ukiwaambia watu haya mambo hawaelewi. Hiki kidole hiki cha katikati kwenye ulimwengu wa roho, hiki kidole kinaashiria ndoa. They know it na they mark it. Huku mbele nitakuja kukwambia kwa nini wanakifahamu na kwa nini wanakibaki. Okay, kama kwenye ulimwengu wa roho wao wanaelewa kwamba kuna kitu kinachoitwa ndoa sahihi, wanaelewa kwamba John anapaswa kumwoa labda Glory, John anapaswa kumwoa labda Asia. Wanalielewa jambo hilo na wanaelewa ndoa hii ikitokea ikifanikiwa, wanaelewa jambo hilo kabisa kwamba ndoa hii ikitokea ikifanikiwa, huyu mtu ataishi maisha ya furaha, atafanikiwa, kusudi la Mungu litatimia, atapata watoto. Kumbuka anachotuambia kwenye John 10:10, maandiko yanatuambia mwizi haji ila aibe, achinje na aharibu. Kazi ya shetani anayekuja kwenye ndoa yako ni kuiba furaha ya ndoa yako, ni kuiba mafanikio ya ndoa yako, ni kuiba vile vitu ambavyo ulikuwa unapaswa uvifanye kwenye hiyo ndoa. Ndiyo kazi yake. Na njia ya kuja kwenye ndoa yako, kama hata kuwataki usiingie kwenye ndoa. Hiyo ni pointi nyingine, hebu tuiache kabisa kwamba kwa nini shetani anaataki watu wengi hawaingii kwenye ndoa. Hiyo ni pointi nyingine kubwa sana. Wale singles na walioko kwenye mahusiano, hebu tuiweke pembeni hiyo pointi kwanza, tutakuja kuijadili siku nyingine. Kwa nini unaona ni vigumu sana watu kuingia kwenye ndoa leo? Kwa nini unaona hivyo? Kwa nini unaona ni vigumu sana mtu kupata right partner? Hata akipata mtu anapata mtu asiyekuwa sahihi, na hata akipata mtu ni vigumu sana kwenda kwenye ndoa. Kwa nini? Watu wa Mungu, hebu tuweke hiyo pointi pembeni kwanza, tuende na hii. Kwa nini ndoa nyingi zina shida? Tumeelewa zina shida kwa sababu shetani ndiye anayeziataki. Na anaziataki kivipi? Shetani anaataki ndoa hizo through witchcraft, kupitia uchawi. TikTok wamekaa kimya, Instagram wamekaa kimya. Sasa najiuliza, je, niko na watu wananifuatilia? Kumbuka nilisema nikiwa ninazungumza napenda kuona madhabahu ikiwa moto. Ikiwa moto vipi mtumishi? Chat, chat, chat. Invite someone, ita mtu mmoja. TikTok, tap tap on your screen. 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 Huku tafadhali nisaidie kuita mtu. Nisaidie kuita mtu. Okay, kama shetani kazi yake ya kwanza ni kuharibu ndoa yako. Kumbuka Yohana 10:10, maandiko yanasema mwizi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Watu wa Mungu, njia ya kwanza ambayo shetani ataitumia kuharibu ndoa yako, kuleta matatizo kwenye ndoa yako ni njia ya uchawi. Uchawi ni njia ambayo shetani anaitumia kuharibu ndoa nyingi. Kivipi mtumishi? Kivipi mtumishi? Watu wa Mungu, kuna kitu kinachoitwa wedding. Kuna kitu kinachoitwa wedding na burial ceremony. Huu ni uwanja ambao wachawi wanautumia sana. Wedding ni nini watu wa Mungu? TikTok mmelala sana. TikTok tuko watu 85. Please share, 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 share. Share, share, share. TikTok kila mmoja share kwanza. My God, electricity has gone. Umeme umekwenda. Umeme umekwenda na device ya Instagram sina uhakika kama italast. Device ya Instagram sina uhakika kama italast. My God. Hata hivyo nina umeme umekatika, na device ya Instagram sina uhakika kama italast. Sina uhakika kama italast. TikTok ninaweza nikaendelea, lakini Instagram sitaweza kuendelea kwa sababu device ya Ninayoitumia kwenye Instagram siwezi nikaendelea nayo nje ya umeme. Siwezi, lazima nichomeke kwenye umeme niendelee. Kwa hiyo nafikiri Instagram mtanisamehe, TikTok tutaendelea. Instagram nitarudi tena na somo hili leo saa 2. Ngoja ni promise. Umeme ukirudi saa 2 kamili nitakuja tena hapa. Kwa TikTok ni Instagram nisamee, TikTok tutaendelea. Instagram nisamee, TikTok tutaendelea. Kwa sababu hii device ninayotumia kwenye Instagram ni lazima ibaki kwenye umeme ili niweze kuendelea na live, otherwise itakata hapa. Kwa Instagram nisamee, nitaacha pia hiki kipande live, nitakiacha hewani ili uendelee kufuatilia. Nisamee sana Instagram. Fuatilia saa 2 kamili. Siwezi nikaenda tena zaidi ya hapa. Na TikTok baki tutaendelea. TikTok baki tutaendelea. God bless you Instagram. TikTok subiri ni share hili ili tuendelee. God bless you.